Walalo, alafu tumekuja na message nyingine to the people of Northeastern. Tunaona mambo imechemuka pale, wacha tuchemushe kabisa.
DCP party leader Gachagua ameongea ukweli. Hakuna uongo iko hapo.
Ndio hiyo.
Don't call him sijui mambo na ukabila. Ni ukweli inaendelea.
Ndio hiyo sasa.
Na rais pia alisema usiangalie mtu sura yake, nywele yake ama nguo ambaye amevaa. Kama hujafanya kazi ya maendeleo kwako, it's high time you pack you go. Sawa? Maana Northeastern watu wanateseka.
Watu wameumia kutosha.
Hatuna mahospitali, hatuna mashule za maana.
Hatuna nini.
Na tunatengeneza ma estate na hizo zingine mnajua mtazitaja tu hapo chini. Na mtaona hawa watu wengine wataanza kunitukana.
Ndio hiyo.
Mimi siegemei mrengo wowote wa kisiasa, lakini naongea ukweli.
Naongea ukweli.
Huku Northeastern tunateseka. Sometimes tuna feel hata ni kama hatuyuko Kenya. Ukweli isemwe. It's high time for a change. Sawa? Na hiyo change
Naanza na mimi na wewe.
wala lo siku zote.
Siku zote.
Now, the war of Gachagua and Ruto in 2026 has just begun. Eh? We are just on date 9th of 2026. Lakini ile vita yenye imeanza. Now, Gachagua pulls an accountability conversation. Now, Ruto now pulls the tribalism conversation. Eh? Hey! Sasa tusikue, we should not put our leaders accountable. Huyu hapendangi mambo za accountability. Ikifika kwa mambo ya accountability, anaruka futi 100. Eh? That thing is not tribal. That thing is not tribal. Let's develop all areas in Kenya. Let MPs do what they are mandated to do with that money. Ai, huu Ruto ubamba tu madwanzi. And I'll not be party to that madwanzi team. Hatutakubali hii maneno. You try and divert conversations. The conversation here, the wrap-up conversation here was accountability, not tribalism. Ati sijui watu waende wapi. Hakuna kitu kama hiyo. Msidivert story hapa. Unajua hii 2026 tumesema mambo ni kuambiana ukweli. Nyinyi mkitaka kushikana mashati wewe na Gachagua huko mwende muitane settles huko mshikane mashati mpigane. But what Gachagua said was all about accountability. And that narrows down to the MPs. Hai! Hii Kenya watu wanabeba kubeba watu ujinga, lakini wajinga waliisha in 2022. Goodbye.
Guys, here are today's top stories in Out in the World segment. Number one, there's a very big problem in the northern corridor of Kenya that needs to be addressed. We've literally seen governors divert county funds to Mombasa Road, where they're building skyscrapers, yet their students are studying under trees. What a shame. And now the sad part is that it's not just money that's being diverted. Even county resources such as ambulances, which are supposed to be serving the people of Garissa, especially the sickly, have been diverted to Great Wall Athi River for park and chill. Just have a look at this image. Sikudanganyi, kama si hiyo picha, that vehicle was to be repainted and used for a different purpose. Labda hata ndio ingekuwa inazungusha wazungu kule Masai Mara. Shame on the Garissa leadership. Number two, there's a bogus driver who tried to stop Willie Oeba from giving civic education to passengers. Na mambo ikamchemkia. Just have a look at this.
Ati Zakayo afanye nini? Ashuke. Zakayo afanye nini? Ashuke. Ashuke. Tutamgani? Hata utashuka mzee. Public debt. Huko mbele mnanisikia? Kenya iko na public debt ya 12 trillion. Nimeongea na ofisi. Ofisi iko sawa. Wewe mimi nimeongea na conductor na tunafunza watu kitu important sana. Ngoja niulize swali. Kuna kitu nimesema hapa ni uongo? Kuna kitu nimesema ni uongo?
Hakuna.
Kazi ya dereva ni kufanya nini? Kazi ya dereva ni kufanya nini?
Kuendesha gari.
Kazi ya dereva ni kufanya nini? Mimi nimesema kila kitu kulingana na nini?
Katiba.
Na katiba.
The interesting thing here, though, is that if Willie was selling dawa ya mende or preaching, the bus driver would never have interrupted. In fact, from where he sits, NTSA needs to suspend that driver's license. Because why is he focusing on interrupting civic education instead of driving the bus?
Eyes forward, not at the back. That is how you take care of your passengers. But disrupting the flow of information so that you can disrupt the flow of traffic, hiyo ni traffic offense. Huyu jamaa anyang'anywe license because hata hataki kufikiria. Mtu ambaye anahubiri injili mzuri ya one term, why would you get in the way unless when you are Jehannam? Third and final story of the day. Yesterday, Oburu Odinga met with Edwin Sifuna and Junet Mohammed in his office, as you can see in these images. Now, the sad thing for Junet is that as he is busy trying to sort out issues with Oburu and other party members, bado anaendelea kupigwa ngeta na watu kama Jeremiah Kioni. He lit the fuel sludge on his own when he started talking about agents. And now Kioni pia amekuja na version yake ya kulima Junet. Here's the tip.
We, even in Azimio, were betrayed by Junet.
How?
Aye, many ways. And I don't want to talk about, but I'll mention it.
Oh, come on, SJ, you can't say something like that and then just leave it hanging.
I will say it. He betrayed us in this way. One is that even when we were doing the Azimio demonstrations, he was never part of it. Never part of it. Number two, when we were fighting for the position of majority in parliament, he was never part of it. When we finally delivered the judgment, which was given to, and I was the only person going to that court. When we finally delivered the judgment of us being declared the majority, he worked with Wetangula to defeat that judgment. Today he sits in as the minority and he is speaking on behalf of the majority. Can you imagine that level of betrayal?
Junet is truly an orphan. Even Mama Ida, as we speak, is siding with Sifuna. Hii passing ya Raila imeaffect watu wengi, but 2027 it will affect even more. There are many who will be civilian.
Ujinga ni kuambia ukweli na kuleta ukabila juu ya hiyo ukweli. Ujinga ni kujaribu kusema pia watu hawafai kufanya biashara kwingine kwa sababu si watu wa hiyo kabila huko mahali wako. Now let's be honest, eh? The uncomfortable truth. Hakuna vile mtu an MP, county government inaweza ng'ang'ana ijenge shule zao vizuri, alafu other counties wakipata pesa kazi yao ni kujenga Eastleigh, kujenga manyumba zao town, kujenga nyumba zao, tuseme kwa mfano kama huku Mombasa wengi wanaenda wanajenga nyumba zao kule Vipingo, and then they do nothing about schools. Una expect mtu huyo ana perform vizuri mahali shule imetengenezwa vizuri, alafu ati anaitwa mahali shule ni ya matope, ama mahali hakuna stima, ama mahali kuna rationing ya maji, alafu mnaanza kuleta hii maneno yote ya ukabila. You see, Kenyans tuko na ujinga fulani, we are very stupid by the way. Instead ya kuona vitu zenye zinatu affect, tunaanzaga kuleta ukabila, na hiyo ndio inatu distractigi out of the things that affect us Kenyans, eh? Tunaanzaga kuleta ukabila mahali kuna shida. Is it because Gachagua amekuwa labeled a tribal guy juu aliongea imekuwa ni ukabila? Nimechekia huyu msee anaitwa nani, huyu msee wa Bulanda akisema pia ati watu wenye wako hawako kwao hawafai kufanya biashara huko kwao in some comment. Nikaona yenyewe jamaa pia yeye ni fala pia kidesign. I don't like talking about personalities, but pia kuna reason nyingine tu ni ya kiufala. Biashara ina grow hiyo economy ya hiyo mtaa. Now hebu imagine mtoi wenyu ametoka shule, ametoka tuseme place poa, amesoma vizuri, alafu anapelekwa mahali shule kuna hardship, na huku mahali alikuwa anasomea hakukuwa na any hardship, na ni mtoi ameperform vizuri. Haya, another thing, kujenga mashule home ground yenyu iko na ubaya gani? Na hiyo ina reduce, hata ina reduce cost ya kutravel, ina reduce a lot of things. Unaweza fikia mtoi anytime you want. Sasa hebu niambie, mtoi ameperform vizuri alafu anapelekwa mahali kama Lamu. High chances even Lamu doesn't have a proper school. I'm not bad mouthing it, but sijaisikia national school Lamu, sijaisikia any provincial school in Lamu. Pesa yote yenye wanapatiwa na national government ya mashule inaendaga wapi? Alafu sisi Wakenya wajinga tuna make it tribal. Why? Na ni kitu tu ya ukweli. Is it because imetoka kwa mtu anakuwaga bit tribal? Ingekuwa ni baba amesema kwa nini mahali kwingine ya kujengagwi mashule hizi zingine, it would have been another dance.
Lakini hatutaki kuona hivyo. That is why I'm saying sisi Kenyans, we are very stupid. We distract ourselves, ama unapata the few people wenye wako hapo, they distract the whole lot na kuingiza ukabila. Ndio maana hatutaiendelea. If every other time there is an uncomfortable truth yenye imesemwa, hakutawahi endelea because italeta maneno na ukabila tena. Enda mahali kama Wajir, enda mahali kama Isiolo. Another thing, I'm not being xenophobic with our Somalian brothers. Hata hii pesa ya Minnesota imewalemea kudevelop kwenyu, mnakuja kudevelop Nairobi. How hard is it kudevelop hata hapa tu hapa Wajir, huko Mandera, huko mahali mnakaa Northeastern? Hiyo pesa ya Minnesota hiyo yenye inasema iko linked to Kenya hiyo, badala ya kujenga Eastleigh, badala ya kujenga Northeastern, mmekuja kujenga Eastleigh, Nairobi province. How stupid are we? Alafu tunaleta maneno ya ukabila because it is the uncomfortable truth. We are very far bana.